Wa TV47 ndio mwanzo tu, mkoko umealika maua. Tuna mengi kutoka vijijini, vitongojini na hadi mjini, lakini kwanza kabisa tupate yaliyomo. Waziri wa Afya Susan Nakhumicha awataka wafanyakazi wa KEMSA wanaofanya kazi kutoka nyumbani kurejea mara moja, huku akiahidi kuzima zimwi la ufisadi katika shirika hilo.
It is irresponsible to have paid over 200 people for 2 years, them sitting at home.
Familia ya Jeff Mwathi yaeleza ghadhabu yao na kuondolewa mashtaka kwa DJ Fatxo. Na maiti 8 zaidi zafukuliwa kutoka msitu wa Shakahola, huku zoezi la ufukuzi likiahirishwa kwa muda. Karibu kwenye taarifa kamili mtazamaji, mie ni wako Andrine Kilemi, mwenzangu kwenye lugha ya ishara ni Catherine Simaloi. Rais William Ruto Jumatano aliwasimamisha kazi maafisa 27 kutoka idara 12 wanaotuhumiwa kuachilia sukari ambayo muda wake wa matumizi ulikuwa umekwisha na ilikuwa imepangwa kuharibika mwaka 2018. Swala hili likiibua hofu ya ubora wa sukari ambayo Wakenya wanatumia. Si kisa cha kwanza cha sakata ya ubora wa sukari kuripotiwa nchini Kenya, kama anavyoarifu Moige William.
Yes, what's your point of order?
Mwaka wa 2018 bunge ilipokuwa ikichunguza iwapo sukari iliyoagizwa kutoka nje ya nchi ilikuwa imeafikia ubora ufaao. Na ni wakati huo sukari nyingine kwa njia zisizo za kihalali, sukari iliyokuwa imepangwa kuharibiwa iliruhusiwa kufika sokoni. Sukari hii ilikuwa imeingia nchini kutoka taifa la Zimbabwe ikidaiwa kuwa si bora kutumika na binadamu. Swala hili limeibuka miaka 4 baadaye na kupelekea Rais William Ruto kuwasimamisha kazi maafisa 27 kutoka idara mbalimbali za kiserikali. Tayari DCI imeanzisha uchunguzi dhidi ya kisa hichi. Ila si mara ya kwanza kisa kama hiki cha kuzua hofu miongoni mwa mamilioni ya raia kuhusiana na afya yao kuripotiwa nchini. Mwaka 2018 aliyekuwa waziri wa usalama wa ndani Fred Matiang'i aliibua hofu kuwa na uwezekano wa sukari isiyokuwa sawa kuwa nchini.
The reports that have come from chemical analysis that have been done, some of what we are selling around and mixing as sugar has got high contents of mercury, has got high contents of copper. No wonder you have the cases you have around the country, whether they are related to cancer or what have you. We have just been selling poison to our people, and people are making money out of that, making money.
Ni madai haya ya Matiang'i ililazimu kamati ya bunge kuanzisha uchunguzi dhidi ya swala hili, ila bunge la 12 lilitupilia mbali ripoti yake mwenyekiti wa kamati hiyo Kanini Kega.
Mr. Speaker, the sugar is therefore the one that didn't meet the standards is therefore not fit for human consumption. In respect to heavy metals, laboratory results analysis revealed that copper, lead and arsenic contamination were within the standard specification for brown and light sugar.
We use sugar even to make soda in this country. And the soda that is made in this country is sold in neighboring countries. Mr. Speaker, you are in a sense, if you are saying that our sugar has mercury or is poisonous, you are in effect telling even those who are importing processed goods made of sugar from this country that they should be careful.
Mwaka 2017 sukari gunia 10,000 kutoka taifa la Misri ilifika ndani ya soko ya Kenya kupitia Mombasa, bidhaa hiyo ikidaiwa kuwa haikuwa bora kutumika na binadamu. Kenya huagiza tani 300,000 kutoka nchi za Afrika, masuala yakiibuka kuhusu ubora wa sukari zinazokubaliwa kuingia nchini. Tayari mamlaka ya kudhibiti ubora wa bidhaa KEBS imetangaza mabadiliko katika uongozi wake, Esther Ngari akiteuliwa kushikilia nafasi ya mkurugenzi mkuu. Hii ni baada ya aliyekuwa mkuu wa idara hiyo Bernard Njiraini kuwa miongoni mwa maafisa waliosimamishwa kazi. Mwige William, TV47.
Na waziri wa afya Susan Nakhumicha hii leo amezindua rasmi bodi mpya ya watakaoongoza mamlaka ya usambazaji wa dawa nchini KEMSA. Waziri huyo amesisitiza kuwa mamlaka hiyo itasafishwa dhidi ya ufisadi, huku akisema kuwa mtu yoyote atakayekumbwa na mashtaka ya ufisadi hatasazwa. Mwanahabari wetu wa masuala ya afya Elizabeth Atieno na uketo wa taarifa hiyo.
Si Siku tatu baada ya usimamizi wa bodi ya KEMSA kufanyiwa mabadiliko na kusababisha baadhi ya wanachama kupigwa kalamu kufuatia sakata ya shilingi bilioni 3.7, bodi mpya iliyoteuliwa na Waziri Susan Nakhumicha sasa wameanza kazi rasmi. Bodi hiyo mpya inaongozwa naye mwenyekiti Irungu Nyakera na mkurugenzi mkuu Daktari Andrew Mulwa pamoja na Hesbon Omolo, Bernard Kipkirui, Jane Masiga na Jane Mbatia.
We are going to uproot all the roots, all the evil spirits that have been planted in this institution. Nitazingoa.
Kibarua cha kwanza kinachowakodolea macho wanachama wa bodi hii mpya ni kuhakikisha kuwa wafanyikazi 350 waliokuwa wanafanya kazi kutoka nyumbani kwa miezi 19 sasa wanarejea kazini hapo kesho saa 2 asubuhi kufuatia amri kutoka kwa Waziri Nakhumicha.
It does not make sense. It is irresponsible to have paid over 200 people for 2 years, them sitting at home in the name of COVID. Yet we all go to our offices nowadays.
Ila bado kuna hali ya wasiwasi baina ya Wakenya, maswali yakiibuka iwapo wanachama hawa watasafisha mamlaka ya KEMSA ambayo imechafuliwa na tuhuma za ufisadi.
Let me also say that we have individual culprits who taint the image of this institution. I will not stop at anything. Even if it means sending home a whole department, I am ready to deal with it.
Ikumbukwe kuwa hii si mara ya kwanza mamlaka hii inafanyiwa mageuzi katika uongozi wake. Mnamo mwezi wa Agosti mwaka 2020, aliyekuwa mkurugenzi mkuu Jonah Manjari alipigwa kalamu kufuatia sakata ya shilingi bilioni 7.6 wakati wa janga la korona. Mwezi wa Aprili mwaka 2021, aliyekuwa mwenyekiti wa bodi ya KEMSA Kembi Gitura pia alipigwa kalamu kufuatia sakata hiyo ya korona na nafasi yake kuchukuliwa naye Mary Mwadime ambaye pia alipigwa kalamu mwezi wa Februari mwaka huu.
It is. And I said I might not have any other muscle, but I will name and shame anyone who is brought to my attention, investigation is done, and they are known to have caused problems in this institution. We must move forward as a clean institution.
Elizabeth Atieno, TV47.
Katika taarifa nyingine ni kwamba jumla ya miili 8 zaidi imefukuliwa hii leo katika msitu wa Shakahola, huku idadi ya miili iliyopatikana kufikia sasa ikiwa ni 235. Kamishna wa kaunti ya Kilifi Roda amesema idadi ya watu waliookolewa sasa imefikia 89 baada ya watu 4 zaidi kuokolewa hii leo. Shughuli ya ufukuzi inapaniwa kuendelea tena baada ya miili hiyo kufanyiwa upasuaji utakaoanza Jumatano wiki ijayo. Mike Kagwongo na taarifa hiyo.
Huku kamati inayochunguza visa vya mauaji ya Shakahola ikipaniwa kuzuru kaunti ya Kilifi kuanzia hapo kesho, idadi ya watu waliofariki imeendelea kupanda baada ya maiti nyingine 8 kupatikana katika makaburi hayo. Kamishna wa ukanda wa Pwani Roda Onyancha amesema hii leo jumla ya miili 8 imefukuliwa katika msitu huo wa Shakahola, kufikisha idadi ya watu walioaga dunia 235.
The forensic team has been able to exhume 8 bodies. Those who are reporting the missing of their loved ones, today at our desk we have 613 people.
Amesema idadi ya watu waliookolewa sasa imefikia 89 baada ya watu 4 zaidi kuokolewa hii leo. Kati ya watu waliookolewa, mtu mmoja amesemekana kuwa katika hali mahututi. Jumla ya watu 613 hawajulikani waliko baada ya watu wengine wawili kuripotiwa kupotea hii leo. Huku hayo yakijiri, mfugaji mmoja katika eneo la Shakahola ameelezea jinsi alivyomsaidia mmoja wa waumini wa ibada ya Mackenzie aliyekuwa amefungwa kamba kwenye mti. Yusuf Abdi anasema alikuwa akilisha mbuzi wake alipokutana na mwanaume mmoja ambaye alionekana kuwa na uchungu na kumpa maziwa.
Wanasaidia hata mtu mwingine ameona huko ndani msituni, wamefungwa kamba, wanasaidia maziwa kukunywa. Kama kabati ya maziwa ni maji, ni chai, alafu mimi nimeendelea nimetembea mbuzi.
Aliongeza kuwa kwa kumsaidia mwanaume huyo alipoteza mbuzi wake, lakini kwake yeye msaada ulikuwa muhimu zaidi kuliko kitu kingine chochote.
Kamati ya muda ya Seneti inayoongozwa na seneta wa Tana River Danson Mungatana inapaniwa kuzuru kaunti ya Kilifi katika shamba la mchungaji Paul Mackenzie kwa misheni ya kutafuta ukweli. Lakini kabla ya kuzuru eneo hilo, kamati hiyo itakuwa mjini Kilifi hapo kesho, ambapo inatarajiwa kufanya msururu wa mikutano na washikadau wakuu akiwemo Gavana Gideon Mung'aro. Hii itafuatiwa na mkutano wa kamati ya usalama ya kaunti katika afisi ya kamishna wa kaunti. Shughuli ya ufukuzi wa miili tayari imesimamishwa kwa muda kufanikisha upasuaji wa miili iliyofukuliwa inayotarajiwa kuanza Jumatano wiki ijayo. Hata hivyo, shughuli ya utafutaji na uokoaji inaendelea. Mike Kaguongo, TV47.
Tukiachana na mashaka ya Shakahola, sasa tuangazie mengine ambapo Kenya na Singapore zimetia saini mkataba wa maelewano ili kuimarisha uhusiano na maendeleo kati ya nchi hizo mbili. Mawasiliano na teknolojia ni mojawapo ya masuala walioangazia, huku Kenya ikipania kukuza mifumo ya kidijitali. Aidha, wamekubaliana kufanya kazi pamoja katika kukuza nafasi za kazi kwa vijana. Vilevile wamekubaliana kuweka mikakati ya kusaidia katika kupambana na mabadiliko ya tabia nchi. Kenya itatumia mfumo wa Singapore katika juhudi za kuhakikisha kuwa kila Mkenya anapata nyumba ya bei nafuu.
Witnessed the signing of three memoranda of understanding on ICT, which will facilitate cooperation on cybersecurity, digitization of government services, ICT capacity building, among the other areas. We also signed another MOU on skills development to facilitate collaboration in human resource capacity building for civil servants and students, particularly in specific areas that need to support a sustainable socio-economic development priorities, especially the ones we have identified in Kenya. As we all understand, the TVET space is the engine for providing the human capital necessary to assist us in driving our Vision 2030 and our economic development blueprint as a government.
We signed an MOU in carbon credits collaboration under Article 6 of the Paris Agreement, and this will encourage, develop, and facilitate collaborative carbon credit projects of mutual interest. International collaboration, such as this agreement between Singapore and Kenya, is critical to promoting global climate action to achieve the goals of the Paris Agreement.
Na naibu wa rais Rigathi Gachagua amepuuzilia mbali madai kuwa yeye ni kizuizi cha handisheki kati ya Rais William Ruto na kinara wa upinzani Raila Odinga. Gachagua aliyekuwa akizungumza katika kikao na viongozi wa chama cha UDA kutoka mashinani alisema yeye na Rais Ruto wameapa kutorudia makosa ya Rais mstaafu Uhuru Kenyatta ya kufanya handisheki na Odinga. Apollo Kamau na mengi zaidi.
Naibu Rais Rigathi Gachagua aliyefanya kikao na viongozi wa chama cha UDA kutoka mashinani alikuwa mwepesi wa kujibu wapinzani wake wanaodai amekuwa kizuizi cha handisheki kati ya Rais William Ruto na kinara wa Azimio Raila Odinga.
And I want to confirm, because some people wanasema, oh, labda president anataka handshake, oh, Riggy G hataki. Let me tell you, President Ruto is even more strict about this handshake nonsense than I am. He cannot accept. The handshake experiment was the worst thing to happen in the politics of this country. And there is no leader who has won an election with a comfortable margin who will be out of his mind to go and bring his opponents to come to his government. That would be making democracy nonsensical.
Gachagua vilevile alimsuta Odinga kwa vikao vyake na Rais Ruto, akidai Odinga alikuwa anavamia mikutano hiyo atafute nafasi ya kupigwa picha na rais.
Umeona juzi huyo mzee ameona president anaenda pale anakimbia hapo ati wapigwe picha. Akimwona kwa mpira anakimbia for photograph. Ati ndio watu yake ati watulie. The president of Kenya has no problem for photo opportunities. Huyo mzee akisikia pahali tuko akuje apigwe picha.
So mkimuona muambie Saturday tutakuwa Limuru, alafu tutakuwa Nyandarua. Akipata nafasi akuje tupigwe picha. Sunday akipata nafasi tutakuwa Isiolo. Pale kanisani akuje hapo wasalimiane, picha ipigwe iende. But that is as far as it will go.
Gachagua amejiunga na mjadala ambao ulianza na Rais William Ruto siku ya Jumapili, huku kinara wa Azimio Odinga akimsuta Gachagua siku ya Jumanne akisema hana haja na handisheki.
And I want to say this for umpteenth time. Mr. Gachagua, understand we do not want any handshake with Kenya Kwanza.
Gachagua vilevile alimpokea aliyekuwa gavana wa Migori Okoth Obado aliyejiunga rasmi na chama cha UDA, huku chama hicho kikijiandaa kufungua afisi kila kaunti.
Now may I declare here today that the UDA party will rule 100 years plus. And it is because we want to deliver.
Apollo Kamau, TV47.
Kwa taarifa hiyo ya Apollo Kamau, mtazamaji, tunaelekea madukani, lakini usiende mbali, tukirejea tunarejea na taarifa zaidi.
For the biggest of guests, from politicians to entertainers to content creators to whichever kind of a person you want to think that you'd want to see on the show, this is the place to be. Dr. Ofweneke Tonight.
Each and every Wednesday. My name is DJ Lizni, not your ordinary DJ.
And of course, they call me the Eagle himself, your host, Dr. Ofweneke is my name. Of course, every Wednesday at 7:30. See you then. Don't touch.
Make sure to join us.
Tell your landlord as well. Jua unalipia wapi rent.
Sikose.
From politics, health, cooking, relationships, and entertainment. Join Linda Alela every weekday from 6 a.m. to 9:30 a.m. only on Morning Cafe.
Your health is not just about going to the hospital. Your health is about prevention. It's about what you eat. It's about where you live. For this reason, the Body Garage Show exists.
The part of the brain that deals with communication.
Called primary hypertension, which means that we don't find a reason for that.
Join me, Dr. Chepsi, every Thursday, 8 p.m.
Hello and welcome to yet another edition of Beyond the Limit. We have not even scratched the surface when it comes to knowledge about disability. Beyond the Limit with me, Zainab Mohammed, every Saturday at 7:30 p.m.
You know what pops in my house more than the rainbow? Walls. You know what I love between me and him? Space. Don't worry, dishes. No one is doing me either. Hey, not much. Just hanging around. Pull yourself together. Enough on the jokes. Let's talk about real estate. Catch the Realtor every Tuesday at 6:30 p.m.
Kama taarifa za upeo wa TV47, karibu tena nizidi kukutaarifu. Familia ya Jeff Mwathi imeeleza kughadhabishwa kwao na hatua ya kuondolewa mashtaka kwa msanii DJ Fatxo katika kesi ya mauaji ya mwana wao. Wanasema kuwa kungali na maswali mengi Na kwamba wamewachwa katika giza katika uchunguzi wa kifo cha Jeff. Chichi Josephine alifunga safari hadi nyumbani kwao na kuandaa taarifa ifuatayo.
Siku moja baada ya mawakili wa msanii wa nyimbo za Kikuyu DJ Fatxo kusema kuwa mkurugenzi wa mashtaka ya umma amemwondolea makosa katika kesi ya mauaji ya mrembeshaji mandhari Jeff Mwathi, familia ya Mwathi imevunja kimya chao kuhusiana na suala hilo.
Hakujua kwa sababu he was very happy, alikuwa very joyful, alikuwa mtu yani ukiangalia hata communication zake ni mtu alikuwa very happy, na angekuwa amecommunicate na aseme mi daddy ama mom ama shosho ama guka niko na shida fulani, unaona, na hakuwa nazo.
Tulianza safari ya kuelekea nyumbani kwa marehemu Jeff Mwathi, eneo la Likia lililoko katika kaunti ndogo ya Njoro, kaunti ya Nakuru. Hapa tunampata babake Jeff, Peter Ngugi. Kwa mtazamo tu ni dhahiri kwamba hana furaha. Anaeleza kutoridhika kwa kuachiliwa kwa msanii DJ Fatxo kutokana na ukosefu wa ushahidi unaomhusisha na kifo cha mwanawe mpendwa.
Nani mtu anaitwa DJ hata yako na mkono pale. Hiyo ofisi ya DCI, hiyo ofisi ya Kasarani Police Station na DPP wao wenyewe wote. Hawa ni watu wanakaga kwa kiti moja, wanajua watafanya nini kesho. Hata wanaweza bend law ama sheria ama haki kwa sababu ni wao, and they are the only powerful people in this country kulingana na mambo ya homicide.
Tulipojaribu kuulizia alikokuwa mamake Mwathi, tulifahamishwa kwamba alifika hospitalini baada ya kupata mshtuko wa taarifa kwamba safari ya kusaka haki kwa mwanawe itaanza upya hata baada ya mwili wake kuzikwa na kufukuliwa na kufanyiwa upasuaji mara mbili.
Mama Jeff saa hii tuseme ya kwamba saa hii pale mwanzoni alikuwa na shida sana. Even to date hajaiamini ati the report ambayo imetoka kwa DCI ama kwa DPP ni ile tulikuwa tuna expect. Ako na uchungu mwingi sana.
Hiyo jana mawakili wa Fatxo wakiongozwa na Dan Okatch walisema kuwa uchunguzi utaanzishwa upya baada ya Fatxo kupatikana bila makosa yoyote.
The events and the account by our client was complete, was corroborated, and they did not see any or find any culpability.
Kupitia ukurasa wake wa Instagram, msanii Fatxo aliridhia na uamuzi huo huku akiitakia familia hiyo faraja. Familia ya Mwathi sasa inasema kuwa kungali na maswali mengi kuhusu kilichotukia usiku wa Februari 22 Mwathi aliposemekana kukutana na mauti yake katika nyumba ya kupangisha ya msanii Fatxo.
Tutaachia Mungu sisi. Hatuna ule uwezo wa kwenda kwa makoti, kwenda kusumbuana na watu kule na ama hapa na kule. Sisi hatuna hiyo uwezo.
Serikali ilituacha na tulikuwa tunafikiri inatuambia tufufue mwili ndio tupate haki yetu, lakini hakuna haki tulipata kwa sababu hii serikali inaangalia wale wako na pesa.
Hata baada ya DPP kukubaliana na matokeo ya DCI ilionyesha kwamba hakukuwa na ushahidi kwamba msanii DJ Fatxo alihusika katika mauaji ya Jeff Mwathi, bado familia inashikilia kwamba jamaa wao aliuawa. Hivyo kinachosalia sasa ni kumtaka Jeff Mwathi alale pema penye amani. Nikiarifia runinga TV47 kutoka kaunti ya Nakuru, mimi ni Chichi Josephine.
Na mtazamaji, maafisa wa polisi kutoka kitengo cha KDF wanatarajiwa kusaidia katika ujenzi mpya wa shule ambapo uharibifu wa mali ulifanyika na watu wanaodaiwa kuwa majangili kwenye maeneo ya kaskazini. Kulingana na waziri wa usalama wa ndani Profesa Kithure Kindiki, serikali inapania kutumia shilingi milioni 2 katika mradi huu. Stanley Nyaringita na maelezo zaidi.
Unapopaa juu ya mabonde yaliyoko kaunti ya Baringo, utapata mandhari ya kuvutia. Hata hivyo, hali ya taharuki iliyoko huko chini inaendelea kutatiza maisha ya kawaida ya wakazi. Kwa muda sasa, mashambulizi ya watu wanaodaiwa kuwa majangili yametatiza hali ya masomo, huku majangili hao wakiharibu mali katika shule kadhaa na hata kuweka makazi yao hapo.
Hata hivyo, Wizara ya Usalama wa Ndani imetangaza kuwa maafisa wa KDF watasaidia katika mradi wa kujenga shule zilizoharibiwa na majangili, ambapo shilingi milioni 200 inatarajiwa kutumika katika mradi huu.
I am aware that money may not be enough given the level of damage in some of the schools. I have visited some of those places. We require a little more money. So we are working hard to be able to secure a further 100 million to bring the total to 200 million for the purpose of rehabilitating those schools.
Hali ya masomo imeathiriwa haswa katika shule za Rasoma, Stona, Kapshen na Rawal ambapo ziko katika mpaka wa kaunti ya Baringo na Elgeyo Marakwet. Huku Kindiki akisisitiza umuhimu wa kujenga shule za bweni na za kutwa ili kujumuisha wanafunzi kutoka jamii tofauti.
We want to build peace institutions. The president has already given us guidance. We are working with local leaders to identify places where along inter-community borders where we are having security challenges, we build boarding schools, we build day schools, we build other education institutions to put the children from different communities together and remove from them this idea